So mimi ningesema hivi, Raila Amolo Odinga ni mjanja sana. Na Raila Amolo Odinga, mkikumbuka wakati aliingia kwa serikali ya Uhuru wakiwa na Ruto, Ruto alitupwa nje. Haya, mnakumbuka saa hii wakati ameingia kwa serikali, watu wa Ruto sasa wakina Mudavadi, wale ambao walikuwa close kwa Ruto wameenda wametupwa nje. Na mimi nataka kuambia kwamba Raila Amolo Odinga ako na hicho kipawa. Ako na hicho kipawa, akiingia mahali sasa yeye ndiye anapeleka mizizi pale.
Wewe nani nini?
So wakati anaingia kwa hii serikali sasa yeye ndiye atakuwa na usemi kila mahali. Hata Kindiki hatakuwa na sauti pale. Huyu Raila Amolo Odinga ndio atakuwa kila kitu mahali pale.
Lwedo, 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 lwedo.
Na mimi najua
Sawa, uko na akili mzuri.
sitaki mpigie makofi zenu. Nyinyi watu mnyamaze na hiyo makofi yenu. Mimi nataka kusema ya kwamba Wakenya wameanza kuona sasa, wameanza kufunguka akili. Kwa sababu ya kwamba Raila Amolo Odinga huwa anaendaga na tumbo yake peke yake.
Uongo. Uongo mzee. Ni ukweli.
Anaendanga huko ana kampeni na anaenda na watu wake.
Iko protected.
So mimi najua na bado maneno inaenda kufanyika makubwa sana kwa UDA. Watu wanaenda kufukuzwa. Watu watafukuzwa na hiyo nafasi Raila anaweka mtu wake.
Lwedo, lwedo, lwedo.
Raila anaweka mtu wake. Raila anaweka mtu wake. Raila anaweka mtu wake.
Hiyo si tumbo yake, ni watu wake.
Lakini sisi watu wa Western tunajua ya kwamba sasa mahali imefika ambapo sasa hatutaweza kupata ule huyo mzee.
Ah, hiyo ni uongo.
Mimi nalikuwa nampenda zaidi. Kwa sababu mkumbuke ya kwamba hata kazi ambayo nilifanya nilifutwa kazi kwa sababu ya Raila Amolo Odinga wakati nienda kwa maandamano.
Wapi? Ulikuwa unafanya wapi?
Nikafutwa kazi kwa sababu ya Raila Amolo Odinga.
Unafanya wapi?
Nawaambia kwa free.
Ni kazi gani hiyo mzee?
Nawaambia.
Wacha kudanganya.
Sasa haya, nyamazeni msemo yenu.
Ulikuwa wapi? Unadanganya wapi?
Msemo yenu.
Kazi gani?
Mimi kitu ambacho nataka kusema, wewe hujajua Raila Amolo Odinga kama mimi namjua. Mimi namjua zaidi. Wewe ulianza kumpigia kura, hata labda pengine hujawahi mpigia kura.
Kazi gani mzee?
Lakini mimi nimempigia kura tangu kuanzia tu Raila aanze kusimama, mimi nasimamaga na yeye.
Waambie.
Kwa hivyo nataka kuambia kwamba Wakenya mahali mmefika, kwanza vijana wadogo na wahurumia sana.
Ni vijana wadogo hawajui Kenya wanaongea. Ni vijana wadogo hawajui Kenya wanasema.
Nasikia kuna wengine wanasema ya kwamba, watu wa Mount Kenya hatuwezi wametupotosha.
Ongea.
Na mkumbuke kwamba Uhuru Kenyatta kuna wakati alisema kwamba hii Kenya haiko na kabila mbili peke yake, haiko na Wanandi, haiko na Wakikuyu peke yake, iko na kabila zingine. Sasa nyinyi nataka niwaulize swali. Moi aliongoza miaka ngapi? 24.
Wakikuyu.
Alafu ongeza Ruto 10 ni ngapi? Haya,
Ruto ni mbili bado.
ukienda upande wa Mount Kenya wameongeza miaka ngapi?
34, 34.
Ndio nawaambia nyinyi mko na akili ndogo. Kwa sababu sasa hii badala mpigane mtu mwingine aingie kwa kiti, mnaanza kusema tena Ruto, mnaanza kupiga Ruto, mnaanza kusema Ruto, Ruto, Ruto. Mshindwe katika jina la Yesu.
Ndio maana uko na kofia sasa watu wa Munyoro ni
Wacha nimalizie. Wacha nimalizie kwa hii, kuna mada nyingine ililetwa hapa, mimi ndio nilete hiyo mada ya kusema kwamba kwa nini Raila Amolo Odinga atembei na Ruto wakati amemuunga mkono. Raila Amolo Odinga amejua kwamba Ruto hakuna mahali anaenda. That's why hawezi tembea na yeye.
Nani?
Kwa sababu anajua kwamba akitembea na Ruto watu hawampendi, hawapendi Ruto.
Atajipaka uchafu.
Sasa kuna matope ataweza kujipaka. Na nataka niwaambie kwamba hamtaona Raila Amolo Odinga akitembea na Ruto bila alikuwa anatembea na Uhuru Kenyatta.
Ruto ananuka.
Kwa sababu anajua kwamba huyu mtu hatakiwi na kila kona. Kwa hivyo huyo nyinyi mtu ambaye tu utafuata Ruto utakuwa ni mjinga. Na mimi nataka kuambia vijana, ukiwa uko na miaka kuanzia 35 kutoka kuanzia 35 kushuka chini, alafu sasa uende kupigia Ruto kura yako, ujue kwamba wewe sasa utakufa. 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 Ukijaribu kufanya hiyo mistake, my friend, utakufa asubuhi na mapema. Ubarikiwe.
Watu wa maana.